Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, at-tuhuru shatrul iman. Anasema Mtume mtukufu juu lake rehma na amani kwamba usafi ni nusu ya imani. Kila mtu katika wanadamu yuko tayari kuusafisha mwili wake, hataki kuona doa lolote katika mwili wake. Anausafisha mwili wake kwa maji ya baridi au ya vuguvugu na kujipaka mafuta, haijalishi ni ya design gani, ili kuweka mwili wake safi. Mwanadamu yuko radhi kusafisha vazi lake, hataki kuliona vazi lake lina mchubuko au limeguswa na vumbi au na uchafu wa aina yoyote ile. Yuko tayari kusafisha vazi lake ili akipita barabarani aonekane anapendeza. Je, umeshafikiria kuusafisha moyo wako? Kwa sababu moyo ndiyo kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakihitaji. Allah hahitaji mwili wako upendeze kiasi gani. Allah hahitaji mavazi yako yang'ae kiasi gani. Anachokihitaji Allah ni nafsi. Allah anasema, bal tu'thiruna alhayata dunya, mnakithirisha sana kupenda maisha ya dunia hii. Walal akhiratu khairu wa abqa, na maisha ya akhera ni bora yenye kubaki. Ipende akhera kwa kuusafisha moyo wako, kwa sababu akhera ndiyo sehemu pekee ambayo umewekewa makazi ya kudumu. Tengeneza umaarufu wa akhera, kwa sababu umaarufu wa duniani hautokusaidia chochote. Safisha moyo wako kwa kutumia maji ya baridi na sabuni yenye povu ili kuondoa takataka za husuda katika nafsi yako. Safisha moyo wako uondoe kutu ya maasi, kutu ya masengenyo, kutu ya matusi. Mpende Allah, isafishe nafsi yako. At-tuhuru shatrul iman, usafi ni nusu ya imani.